Sawa eh?
Kwa hiyo
Na kwenye watu wanaoongozana lazima kuna mmoja anaongoza, kama ni kwa kutembea, kama kwa kukimbia, Kuna tofauti.
lazima kuna utofauti.
Sasa mimi utofauti wangu unaouona, nimemwona Gueye iko tofauti na wengine, japo wote ni bora, lakini Gueye mimi kwa mimi kama Shabani Kamwe nahisi ni bora kuliko wenzake.
Sawa. Alama 8 mpaka hivi sasa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mnahitajika mshinde kesho angalau kupunguza lile gepu ambalo wameliweka Young Africans. Alama 8 ni nyingi sana mzee wangu kama kwenye mbio za ubingwa.
Tuna mechi sijui ni 11, sijui ni 12
Na kipolo kimoja
ambacho kikipungua tabaki mechi 5. Unapofanya makosa lazima upunguze alama, na unapoendelea kufanya vizuri lazima uongeze alama. Kwa hiyo hili swala la kuzidiwa pointi 8 na kuzipunguza pointi 8 lipo ndani ya klabu na wachezaji. Wakirizika na hapa mahali walipo watabaki kama tulivu, lakini kama wakiona hapa walipo palipo sio sahihi, watapambana, tutapunguza ile gepu, mwisho wa siku tutasonga mbele. Lakini ukiniuliza kuhusu ubingwa, ili usije ukaniuliza swali hilo nikujibu kabisa. Ukiniuliza kuhusu ubingwa wa ligi kuu, mimi bado kwenye ubingwa sipo.
wa ligi kuu Hauna imani na timu yako?
Na kama ni asilimia ni 25. 75 ni ya kwamba hatuna ubingwa. 25 ni ya sisi kuwa mabingwa. Kwa nini? Bado timu haijapata muunganiko wa kufanya tuwe mabingwa. Lakini endapo tutazidi kukaza buti, uwezekano wa kupata ubingwa kwa hiyo asilimia 25 upo. Yeah.
Sawa, mchezo wa Young Africans unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prisons na uwanja wa Tanzania Prisons umefungiwa. Taarifa natumai unayo. Tanzania Prisons wameipeleka mechi Tabora na mpaka hivi sasa Yanga ni kama kuna mgomo ameuweka, hawajasafiri mpaka hivi sasa na mechi ni kesho kutwa tu, lakini inasemekana kwamba ina asilimia chache sana huu mchezo wa Young Africans kuchezwa. Ni kweli Yanga wakigomea huu mchezo wana haki kwa sababu uwanja umefungiwa pale Tanzania Prisons.
Unajua mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Natumaini ukimchezea mbwa ukifika msikitini unafunga swala, mbwa anafoka hapa nyuma kutokana na jinsi unavyompeleka. Sasa TFF acheni wavune walichokipanda. Mbona sisi wametupeleka Zanzibar? Kuna lile lalamika?
Hakuna.
Sisi ni wanaume. Watoto wa kiume lazima watangetange. Ukimwona mwanaume anachagua kitanda, huyo mwanaume sio riziki. Sawa.
Akiwa anachagua kitanda.
Ukimwona mwanaume anachagua kitanda, huyo mwanaume sio.
Unamaanisha Yanga kuchagua uwanja
wana shida.
Wana shida.
Wana shida. Wana shida.
Kwa sababu taarifa
mwanaume unakwenda kokote unapoambiwa bora uende ukapambane.
Taarifa yao wanasema kwamba hawatoenda kucheza huo mchezo hadi bodi ya ligi wathibitishe kwamba Yanga wanapaswa kwenda Tabora. Na wakati Tanzania Prisons wamethibitisha kwamba mchezo utachezewa Tabora na Yanga wamegoma kwenda Tabora hadi bodi iongee.
Lakini kwa bodi ni ya kwao. Kwa bodi ni ya kwao. Wanaweza wasiende na bodi isichukue hatua yote.
Ni bodi wapo kwa ajili ya Yanga.
Wako kwa ajili ya Yanga. Hawako kwa ajili ya Simba. Hawako kwa ajili ya timu nyingine, wako kwa ajili ya Yanga. Nakwambia mechi haichezwi na hawatafanya lolote.
Hii mechi dhidi ya Tanzania Prisons
inaweza isichezwe na hawatafanywa lolote. Na wakijaribu kufurukuta utashtukia tayari kuna mtu ameshaachiwa ngazi.
Kwa sababu ni kama mzigo umeutupia bodi ya ligi sasa.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Mbona sisi kwenye mechi yetu ya kupelekwa Zanzibar walitangaza wao kabla ya bodi ya ligi. Tulikataa.
Simba sio walienda kuhoji kule baada ya Yanga kutangaza.
lakini Lakini tulivyohoji kuna hatua iliyochukuliwa.
Hapana.
Ilitekelezwa. Sasa hii ya kwa hatua itachukuliwa. Hii hatua itachukuliwa.
Na bodi ya ligi.
Ni muda utaongea tu. Hatua itachukuliwa. Kwa sababu mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Wale wameshajisikia kwamba huu mpira ni wa kwao, huu utawala ni wa kwao, kila kitu cha nchi hii kwenye upande wa mpira ni cha kwao. Na bodi ya ligi na TFF wenyewe wamekubali kwamba Yanga ndio msemaji, ndio anayejua kila kitu, anachokisema Yanga ndio kiko sahihi. Basi
tuangalie mechi ambayo Young Africans baada ya Tanzania Prisons ni Azam FC. Bodi ya ligi wakiangalia hii ratiba ya Yanga ni kama wanaweza pia wakaweka kisingizio Yanga asisafiri kwenda Tabora kwa sababu tarehe 12 atacheza dhidi ya Tanzania Prisons, tarehe 15 na Azam. Ukiangalia hii ratiba ni kama Yanga wana shughuli ya kufanya kweli kweli.
Sisi tunatoka Singida tunakwenda Arusha. Tukitoka Arusha kuna mapumziko ya siku moja tu.
Au mbili tunakwenda Mwanza. Kuna mali wamehoji kwamba kwa nini Simba na ratiba hiyo? Au ni mpaka Simba wahoji? Au ni mpaka Simba wahoji? Sasa kazi iliyoko hapa kwa bodi ni kuitawala Yanga.
Kivipi?
Yaani iweze kuitawala Yanga, kuizidi nguvu Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani. Chochote atakachosema Yanga, yaani kila swali utakaloliuliza, chochote atakachosema Yanga ndicho atakachotimiza bodi.
Ni wazi kwamba Yanga wanapata favorite kubwa sana kwenye ligi yetu.
Tena iliyopitiliza, japo hawaioni mpaka wanamshika kipofu mkono, japo hawaioni, lakini wana nafasi kubwa sana.
Mzee, kama unatumai tumezungumza mengi sana kimichezo mimi na wewe, nikutakia safari njema na tutakutana hapa mara baada ya michezo hiyo kutamatika. Shukrani sana.
Wewe uendi?
Mimi nitakuwa Dar es Salaam.
Basi tutaonana. Asante sana.